Kama tunavyofahamu, serikali ya awamu ya sita imeipa filamu au eneo hili kipaumbele cha kutosha, na tumekuwa mashahidi jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan yeye mwenyewe amekuwa ni msanii namba moja Tanzania kwa kuitangaza nchi yetu kupitia sanaa. Na kwa kuwa wote tunatambua sanaa ni ajira, sanaa ni burudani, hivyo sisi tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu kwa kuandaa tamasha la kuwapongeza au kupata wasanii bora katika vitengo mbalimbali ambavyo vimeandaliwa ili kukuza sanaa yetu, kuipromote sanaa yetu na kukuza vipaji mbalimbali ambavyo vimejitokeza na vimekuwa ushuhuda mzuri kwa mkoa wa Mbeya. Tarehe 23 ya mwezi huu wa pili yameandaliwa, itakuwa ni siku ya filamu kwa mkoa huu wa Mbeya, ambapo tuzo zaidi ya 12 zitashindaniwa, tuzo za aina mbalimbali ambazo tamasha hilo sasa litafanyika mkoani Mbeya tarehe 23 ya mwezi huu wa pili. Na siku hiyo mgeni wetu rasmi atakuwa Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Comrade Juma Zuberi Homera, ambaye ndiye atakuwa akimwakilisha uongozi wa juu wa mkoa huu wa Mbeya katika kutoa zawadi kwa washindi wa kategori mbalimbali katika hizo kategori 12 zilizoandaliwa. Moja ikiwa ni mwigizaji bora wa kiume, ikifuatiwa na mwigizaji bora wa kike, mwigizaji bora chipkizi wa kiume, mwigizaji bora chipkizi wa kike, mwongozaji bora, muswada bora, usanifu bora, mpiga picha bora, mavazi bora. Hivi ni vitengo ambavyo vimekuwa vikiandaliwa hata katika ngazi ya taifa kwa maana ya kupromoti filamu, sanaa na waandaaji wa sanaa hizo pamoja na waigizaji wenyewe. Hivyo mkoa wa Mbeya tumeandaa tamasha hili kwa maana ya kupromoti pamoja na kuendelea kukuza vipaji. Wote tumekuwa mashahidi katika miaka mitatu mfululizo Mbeya imekuwa ikishika nafasi za juu katika wale walionyakua tuzo hizi katika ngazi ya kitaifa. Hivyo tumeona ni bora sasa tuiandae katika ngazi ya mkoa ili tuweze kuendelea kuwahimiza wasanii wetu, kuwapa hamasa, lakini pia na kukuza sekta hii kwa kuwa imeprove kutoa ajira nyingi katika mkoa wetu na katika taifa letu, kwa maana ya bodi ya filamu mkoa huu wa Mbeya, lakini pia kwa niaba ya maafisa utamaduni wa mkoa huu niwakaribishe sana tarehe 23 mwezi wa pili hapa jijini Mbeya katika ukumbi wa Tugimbe maarufu kabisa. Mje kwa wingi ili tushiriki tamasha hili kwa maana ya kuwapongeza wasanii wetu, kuhamasisha na kukuza sekta hii ya filamu.
Victoria Shao, afisa utamaduni wa mkoa wa Mbeya. Mchakato wa kuwapata wasanii kwenye vipengele 12 kama ambavyo ameweza kusema Mheshimiwa mkuu wa wilaya tayari umekwisha fanyika, na kwa sababu tuzo hizi ni za mkoa, uongozi umeweza kuzunguka katika halmashauri zote 7 za mkoa huu, na kwa kule sasa huwa kuna tuseme kuna chama cha waigizaji kwa maana kwamba TDFA ambayo iko kwa mkoa wa Mbeya sasa, ambao kila wilaya kuna matawi yake. Kwa hiyo katika kufanya mchakato wa kuwapata hawa wawania tuzo hizi, viongozi walizunguka katika wilaya zote na karibu kila wilaya waliweza kujitokeza wasanii ambao waliingia kwenye mchakato na majaji wakafanya kazi yao, na mwisho wa siku sasa tukapata hawa 51 zimeweza kuingia katika kinyang'anyiro hichi kutoka wilaya zote za mkoa huu wa Mbeya. Kwa hiyo wasanii wote wa filamu wa mkoa huu wa Mbeya kwa namna moja ama nyingine wanatufanya sisi maafisa utamaduni tuweze kufanya kazi yetu. Lakini pia niwapongeze wasanii wote ambao wameweza kuleta kazi zao zikaingia katika mchakato huu wa kuwania tuzo. Rai yangu ni kwamba tuendelee kutoa kazi ambazo ni bora, waendelee kuzitumia ofisi za maafisa utamaduni wa halmashauri. We uko Mbarali yupo afisa utamaduni, uko Rungwe, uko Kyela, uko Ujiji, uko Mbeya DC, uko Chunya, wapo maafisa utamaduni. Lakini pia mkoa nao una afisa utamaduni ambaye sasa yeye anasimamia halmashauri zote hizi 7. Kwa hiyo wasanii hawa au wale wote ambao wanafikiri kwamba wanahitaji kupata huduma kutoka kwa afisa utamaduni waweze kuzitumia hizi ofisi, tuweze kuwaongoza Tuweze kufanya, yani hata tunapokuja kufanya mambo yetu basi yasiwe na dosari, kwa sababu tayari tutakuwa tumewaongoza katika ile njia ambayo ni sahihi. Huu mkoa wa Mbeya tumeanza kwa utoaji wa tuzo. Huu ni msimu wetu wa kwanza, lakini kitaifa tayari tuna misimu mitatu na sote tunaona kabisa kwamba wanasanaa au watu wa filamu wa mkoa wa Mbeya wamekuwa wakifanya vizuri katika sekta hii. Kwa hiyo niwaahidi kwamba tutaendelea kufanya nao kazi, tutaendelea kuwapa ushirikiano, lakini pia tuzo hizi si za mwisho, zitaendelea nyingine na nyingine na nyingine.
Naitwa Andrew Mlelema, ndiye mwenyekiti wa chama cha waigizaji mkoa wa Mbeya TDFAA. Upigaji kura rasmi kwanza utaanza siku ya Jumatatu ambayo itakuwa ni tarehe 5, na katika vipengele vyote ambavyo vinashindaniwa kila mshiriki atakuwa na kodi namba yake, ambapo tayari katika mitandao yetu ya kijamii tumeshazituma hizo namba, lakini rasmi nitoe tu namba ambayo itaenda kutumika kwa ajili ya upigaji kura ambayo itakuwa ni namba 0714 23 17 59. Jinsi ya kupiga kura, mtu utachagua mtu ambaye unahitaji kumpigia kura, utaenda ukumbi wa message, utaandika neno TDFAA, utaacha nafasi, utaandika kodi namba ya muhusika mshiriki, kisha utatuma kwenda namba 0714 23 17 59. Hapo tayari utakuwa umeshampigia kura mshiriki wako au mgombea nafasi hiyo ambaye wewe unakuwa unamtaka. Lakini pia utaratibu wa kupigaji kura kwa siku, unatakiwa kupiga kura moja kwa kila kipigio kimoja. Kwa kama utapiga mara nyingi, basi upige katika mifumo ya kipigio tofauti. I mean kwamba kama laini yangu itatumia kumpigia kura mshiriki, basi isijirudie mara mbili kwenye namba hiyo, otherwise uchukue simu nyingine ili kuweza kumpa mileage ya kufika mbali zaidi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.